Ala dhalimin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ni siku nyingine ambapo tunaendelea na mfululizo wa mada zetu kuhusu uadilifu baina ya Uislamu na Umagharibi. Tumetoka mbali katika kuzungumza dhana ya uadilifu. Kwanza, uadilifu una uhusiano gani na usawa? Kisha uadilifu na insaf, tukaeleza maana ya insaf. Kisha uadilifu na mizani, kisha uadilifu na haki. Tulisema kwamba huwezi kuelewa maana ya uadilifu bila kuhusisha na hizi dhana tulizozitaja: usawa, insaf, mizani, haki. Kuna nyingine tuloliacha nalo ni uhuru. Tuliacha kwa makusudi kutokana na muda na wakati wetu. Lakini katika mazungumzo yaliyopita tulianza utangulizi mrefu kidogo, na leo katika mazungumzo yetu tumeombwa kwamba turefushe mukhtasari wa yale tuliyozungumza kabla kwa sababu fulani fulani. Kwa tutafanya mukhtasari wa yale tuliyozungumza juzi, kisha tuzungumze mengine mapya. Mtakumbuka kwamba juzi tuliendelea kueleza kwamba Al-Allama Ash-Shahidi Murtada Al-Mutahhari alieleza kwamba uadilifu unagawanyika katika makundi mawili. La kwanza ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Nataka kuwakumbusha tu ili tuweze kwenda pamoja. Na akasema kuwa ule uadilifu wa Mwenyezi Mungu kuna mafungu mawili. Imma uwe ni uadilifu katika maumbile, katika viumbe alivyoviumba, kuanzia mbingu na ardhi na vyote vilivyomo mpaka kwa mwanadamu, wa fi anfusikum afala tubsirun, mpaka kwa viumbe vingine vidogo kuliko mwanadamu, kwamba Mungu ameumba kila kitu kwa uadilifu. Na hasa ikiwa tutarudi kwa Imamu Ali kuelewa maana ya uadilifu baada ya kueleza yale mahusiano na ile misamiati, Imamu Ali akasema kwamba uadilifu ni kuyaeka mambo, ni kuviweka vitu mahala pake panapostahili. Kila kitu kikawa kimewekwa mahala pake. Kwa hivyo uadilifu katika maumbile ya Mwenyezi Mungu, katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, ni kwamba Mungu kaweka kila kitu alichokiumba mahala pake panapofaa, kwa maana amefanya uadilifu. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, katika anga kaweka hivyo, na katika nafsi zetu, viungo vyetu, na kila kimoja katika vinavyokutengeneza wewe mwanadamu, vinavyokukamilisha wewe mwanadamu, vimewekwa mahala pake panapofaa kuwekwa. Kwa hiyo vimefanyiwa uadilifu. Hili tulilieleza kwa kirefu. Kisha tukasema uadilifu wa Mungu upo katika sehemu ya pili, nayo ni sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani zile sheria za Mungu za fanya usifanye, za haramu halali, makuruhu, mubah, sunna, vyote vile Mwenyezi Mungu kaviweka kwa sababu mwanadamu akifata sheria za Mungu ataweza kusimamisha uadilifu. Yaani sheria za Mungu zina uadilifu ndani yake. Kwa hivyo utekelezaji wa sheria za Mungu utamfanya mwanadamu asimamishe uadilifu. Nakumbuka tuliuliza swali kwamba katika haki Ni nani anayeamua haki ni ipi? Tukaona ulimwengu unatueleza katika kitu kinachoitwa social contract, makubaliano ya kijamii. Haya makubaliano ya kijamii yanapatikana vipi? Kwa wengi kuamua jambo linafaa, wakabaki wachache waliokataa, wengi wanapewa fursa ile. Tukasoma aya za Qur'ani nyingi kwamba je, wengi wanaweza kufanya haki kuwa ni haki? Tukaona Mungu anavyolaumu watu wengi katika Qur'ani kwamba wingi si kigezo cha haki. Inawezekana kabisa wengi wakawa katika batil. Kwa hiyo tunauliza ulimwengu kwamba tunaitambuaje haki? Ikiwa haki inatambuliwa kwa wengi kuiona kuwa ni haki, wengi wakawa ni kipimo, ukweli hauonyeshi kwamba wengi ni kipimo cha haki. Wanaweza kuwa wengi wapumbavu, wengi wajinga, na tumeona sana haya katika ulimwengu. Na kuna mambo hatukuyagusia, kwa wale mashekhe warejee hata katika masala ya ijmai kwenye usulul fiqh. Sisi tuna usulul arba: alkitabu was-sunna wal-ijma' wal-aqli. Ijma'u nani? Ijma'i ya nani? Makubaliano, kongamano ni ijma'u ya ulama, sio kwamba wengi wamekubaliana jambo lile, jambo linakuwa sawa sawa. Lakini sisi wafuasi wa Ahlul Bait, ijma'i peke yake sio hoja. Lazima an yakuna al-ijma'u yakshifu an ra'yi masumi. Kwa hiyo unarejea kwenye sunna, na sunna inajenga kitabu. Kwa hiyo makubaliano tu yasiyokuwa na tegemezi la kitabu au sunna sio makubaliano, sio ijmaa inayokubaliwa hata kwetu sisi. Kwa hiyo tuwaulize wale wanaoshikilia ijmai bila kuwa ijmai yakshifu an ra'yi al-masumi, hakuna tofauti na ulimwengu wa kimagharibi ambao wengi wakikubali jambo linachukuliwa kwamba ni haki. Sasa haya hatukutaka kuingia sana kule kwa sababu ya aina ya watu ambao tunazungumza nao, lakini kwa mashekhe wanaelewa hilo kwamba ile ijma'i ni wengi, na sisi tunasema ijma'ul umma au tunasema ijma'u ya ulama. Ndio maana kuna ijma'u manqul na muhassal, lakini ni maulamai, na maulamai ijma'i yao lazima iwe inawapeleka kubaini rai ya maasumu, msimamo wa maasumi. Sasa ni mambo ya kifani zaidi tuyaache. Kwa hiyo tumejifunza kwamba kwa mujibu wa Al-Mutahhari kuna uadilifu wa Mwenyezi Mungu katika sheria. Sheria ni ipi? Kwa hivyo kuzini maana yake ni kufanya dhulma, ni kinyume na uadilifu, na uadilifu ni tawazun, kuweka mizani ya kijamii. Ikiwa zinaa ipo, uadilifu unakosekana katika jamii. Uadilifu hata katika kupima wewe biashara, uadilifu ndani ya ndoa, uadilifu katika mazingira yote yale ni katika sheria za Mwenyezi Mungu kuna uadilifu ndani yake. Uadilifu katika mirathi, sio usawa. Kuna wakati uadilifu tunaopata katika usawa, kuna wakati uadilifu tunaopata katika insaf. Na hii tumeelezea huko nyuma sana kwa yule aliyofuatilia, na tutaona leo kwamba kuna maeneo usawa ndio uadilifu tunaopata pale, kuna maeneo tunaopata uadilifu katika insaf. Yale tuliyoona kwa mtu mwenye mke zaidi ya mmoja, uadilifu wake ni kufanya insaf. Kuna maeneo kuna usawa, unalala huku siku, unalala huku siku, usawa eh? Lakini unatoa matumizi, kuna insaf. Ndio maana tukazungumzia zile terminology zote. Nadhani tunaelewana bwana, kwamba wakati unatakiwa wewe katika almabit, kulala kwa wake zako, unatakiwa ufanye uadilifu kupitia mlango wa usawa. Kulala siku moja, kulala siku moja, kulala siku mbili, kulala siku mbili. Maisha ya kijamii yanawezekana? Watu wote katika mtaa wako wakifungua maduka, inawezekana? Maisha yatakuwepo?
Nani atanunua kwa mwenzake? Watu wote wakiamua kuwa wafugaji, watu wote wakiamua wawe wanalima ndizi tu. Nataka tuelewe maana ya uadilifu wa kijamii jamaa, eh? Haya, watu wote wakiwa matajiri, tunatarajia utajiri wao utaendelea au wote wataanguka? Sasa uadilifu uko wapi hapa wa kijamii? Unatafuta usawa gani wewe? Na unautafuta katika nini? Haya maswali lazima ujiulize. Ukifikiria kwamba uadilifu ni watu wote wawe sawa katika kila kitu, umekosea. Kwa hiyo kuna maeneo yanahitajia usawa, kuna maeneo hapana. Ndio maana tunakuja sasa, kuna wakati unautafuta uadilifu hauupati kwenye usawa, unaupata katika nini? Mizani. Mizani maana yake kubalance. Kubalance maana yake nini? Mwenye samaki na mwenye maharage wote wanahitajia viwili hivi. Mwenye samaki akiuza atanunua maharage na mwenye maharage akiuza atanunua samaki, sio? Na maisha yanaendelea. Ndio maana kile kinachoitwa barter trade zamani ilikuwa ni kubadilishana vitu. Mtu ana hiki anakitoa anapewa kingine, mtu anatoa chumvi anapewa mazao mengine, mtu anatoa mifugo anapewa nafaka. Kisha maisha yanaendelea. Nataka kuzungumza kwamba hii dhana ya uadilifu hauwezi kuiepusha na dhana nyingine inaitwa at-tanawwu, diversification, yani kuwa na vitu anuai mbalimbali. Sasa tunakuja katika maana ya mizani. Kwa hiyo Mungu kaweka mizani. Mizani ni ipi? Ameweka vitu, amebalance vitu tofauti tofauti ili viweze kukamilishana, vitengeneze insafu. Tuko pamoja? Mnakumbuka kwamba tumesema hivi kwamba mali ya dunia Mungu kaigawa. Hakuwapa watu wote gesi. Kuna waliopewa gesi, sio eh? Alafu wengine wakapewa petroli, alafu wengine wakapewa madini fulani, pengine dhahabu, wengine wakapewa mito mingi, wengine wakapewa kadha, ardhi fulani ikawa inafaa mazao fulani, hali ya hewa mahali fulani ikawa tofauti na mahali pengine. Vyote hivi vinajenga kitu kinachoitwa mizani, inakamilisha kitu kimoja. Hii forum hii lazima tuikwae kabla hatujaenda mbele. Mfano mwingine ni kwamba wewe mwanadamu ungepewa aina moja ya chakula ungeweza kuishi? Si mnasoma kule mashuleni hata katika level ya primary, si mnasoma hata vitamini za matunda mbalimbali eh? Virutubisho vilivyokuwa katika vyakula, sio? Hivi matunda ambayo ameyatengeneza Mwenyezi Mungu, ameweka anuai mbalimbali za vitamin, wanasema eh? Sijui B, sijui C, sijui D, na hata hiyo D unajua kuna moja, sijui kuna mbili, sijui kuna eh? Sasa hivi vitu vyote ameviweka kwa ajili ya kuweka kitu kinachoitwa mizani ya kubalansi mahitajio ya mwanadamu, kwamba wewe mwanadamu unavihitajia vyote, utapata hiki kwenye hichi, utapata hiki kwenye hiki, mboga za majani utapata hiki, kwenye nafaka utapata hiki, kwenye sijui, alafu unapata huo uadilifu, kwa maana kila kitu kinakaa mahala pake. Rejeeni kwenye maana ya uadilifu ya Imam Ali. Kwa hivyo huwezi kuzungumza uadilifu bila kuzungumza at-tanawwu, diversification, kuwa na vitu anuai tofauti. Ndio utakuja sasa, aha, tuna jamii hii. Jamii ina mwanamke, ina mwanaume, ina mtoto, ina mzee, ina bibi, ina Muislamu, ina asiyekuwa Muislamu. Asiyekuwa Muislamu kuna adui wa Waislamu na kuna ambaye anaishi vizuri na Waislamu, kuna makafiri, kafiri hao wako ahlul kitabi na wengine sio ahlul kitabi. Hawa wote ni jamii. Haya, tuletee uadilifu. Tuko pamoja? Unataka usawa? Kuna maeneo usawa unawezekana kwenye jamii hiyo. Kuna maeneo insafu ndio inatakikana. Kuna maeneo mizani itakayo balance huku na kule ndio inahitajika. Kuna maeneo unatizama haki, lakini haki tumeielezea kwa ufupi, haiwezi kupatikana pasipokuwa na wajibu.
Kwa unatizama na wajibu, ndio tukaona haki ya mwanaume katika mirathi ni matokeo ya wajibu wake, wajibu aliopewa. Haki ya mwenye elimu katika mshahara ni matokeo ya wajibu wake katika kazi kutokana na elimu yake. Kwa hivyo hivi vitu vyote lazima uviweke mezani ili uweze kuudadisi na kuchunguza uadilifu wa kijamii. Swali dogo ni kwamba haya, huu uadilifu wa kijamii tunaotafuta katika nini? Mara nyingi ukizungumza uadilifu hasa katika jamii, watu wanafikiria sana uchumi, watu wapate rasilimali wote kwa namna sawa, wapewe mali kwa namna sawa. Ukiona leo maandamano huku na kule ni nini? Tunapigania nini? Si maisha ya maandamano unayasikia huko duniani. Jirani tu hapo mmesikia maandamano hayo. Kinachofanyiwa maandamano ni uchumi kwa hakika. Ni uchumi jamani. Haya, sasa uadilifu ni katika uchumi tu, katika nini hasa? Watu wanaweza kusema chakula, njaa, watu wengine wanakufa na njaa, hawana. Tutakuambia kwamba neno moja la kukusanya yote haya kwanza ni uchumi. Halafu pia uadilifu katika nini? Katika siasa. Lakini nini siasa? Watu wengi hawafahamu tukisema siasa tunakusudia nini. Siasa ni nafasi za kutoa maamuzi kwa niaba ya wengine tu. Sio kama tunaelewana? Siasa ni fursa ya kutoa maamuzi kwa niaba ya wengine. Ndio utaona kuna baraza la nani? La madiwani kwenye manispaa zetu. Wale wanatoa maamuzi kwa niaba yetu, sio? Hapa barabara itapita, hapa tuweke shule, hapa tufanye hivi, hapa tuwe. Kuna wabunge wanatoa maamuzi ya taifa kwa niaba yetu, sio? Alafu kuna haki ya mtu kama rais anaweza kuamua baadhi ya mambo, sio? Akafuta hati ya mtu mathalan ya ardhi. Kwa hivyo ule ushawishi unawashawishi watu, kampeni zile, ili nini? Ili maamuzi yako yapite. Na ni siasa, sio? Unaelewana mabwana? Kampeni za kisiasa ni kushawishi watu ili wakubaliane na maamuzi ya yule mwenye kufanya kampeni. Lile analolitaka anaona haliwezi kupita mpaka awafanye watu walikubali. Wakishamshangilia likipita, maana yake amefaulu kwamba amewashawishi, wakaona vile anavyoona yeye. Uadilifu utafute kule. Nataka tuelewe hivi, tumezungumza uchumi, siasa, lakini siasa maana yake ni hiyo ndogo tu. Hata ndani ya familia kuna siasa, sio? Jamani, hakuna siasa ndani ya familia? Wewe ukishamuona mama anachochea watoto wawe dhidi ya baba yao, au baba anachochea watoto wawe dhidi ya mama yao, sio siasa hiyo? Sio kampeni hizo? Ndio maana ukimsoma Sheikh Muhammad Taqi Falsafi anasema ukitaka kuzungumza uadilifu, ukitaka kuzungumza jamii, ukitaka kuzungumza dola, nchi, izungumze familia. Familia ndio jamii ndogo. Pale ndani ya familia ndio mahali penye jamii ndogo, ndio muntalaq, yani starting point. Naona Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mkisharekebisha kule, huku pengine ni rahisi. Sasa ndani ya familia ikiwa siasa ni chafu, kuna wakina mama akishafikia mahala akawa na watoto watu wazima, wana nyumba zao, yeye ni kuzunguka kwenda kwenye nyumba za watoto wake, akakaa kule. Baba akawa yeye yuko nyumbani pale, lakini mama anahama, akitoka nyumba ya mwanae anakwenda nyumba nyingine, nyumba nyingine. Huyu baba sasa anakosa hata chama, sio? Mara nyingine panatengenezwa chama cha upinzani ndani ya familia, sio? Mara nyingine mambo ya kiuchumi, mtu mwenye nacho anakuwa yeye ndo anatawala ndani ya familia. Kwa hiyo kuna siasa za ndani ya familia. Ndio maana huyu bwana katika kitabu chake anazungumzia mtoto baina ya malezi, tabia zinazotokana na malezi na tabia zinazotokana na kurithi. Kitabu kizuri sana.
ambayo ni mijadala miwili, Muhammad Taqi Falsafi. Ukitaka kufahamu dola na jamii, tizama familia kwanza, ndio mahala ambapo unaweza kumilikia dola. Sasa mimi nakuulizeni, ukitaka uadilifu kwenye jamii unatazama vitu gani? Uchumi, siasa, elimu, afya na vingine, lakini hivi ndio vya msingi. Taja chochote kile nitakiingiza katika hivi. Ukiona familia imewekeza sana katika elimu, itafanikiwa. Ukiona nchi imewekeza sana katika elimu, itafanikiwa. Tuko pamoja bwana? Pesa ni muhimu, lakini mwenye pesa hana elimu ni rahisi kuzipoteza. Na kwa nini Mungu akasema kwamba hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Je, wanalingana wenye kujua na wasiojua, wenye ilmu na wasiokuwa na ilmu? Turudi katika maana ya uadilifu. Mwenye ilmu ana maarifa zaidi ya kuweka vitu mahala pake. Hebu jamani, turudi katika maana ya Imam Ali ya uadilifu. Mhandisi anajenga jengo ghorofa 10, anatumia ilmu, hatumii ilmu? Anapima kwa darubini, anajua pale engo pale kupachimbwe pawekwe hivi, sio? Anapima, anaona kwamba huu ukuta lazima uwe hivi na hivi, tofali ziwekwe namna hii, anaweka kila kitu mahala pake. Kwa hivyo ilmu inajenga uadilifu, kwa sababu inampa mwenye ilmu uwezo wa kuweka vitu mahala pake. Haya, daktari, ndugu zangu, daktari akishampima mtu si anajua tatizo? Akimpa dawa si anajua lile tatizo litatibiwa na ile dawa, dawa itakwenda kufanya nini pale? Akikufanyia operation si anavirekebisha vitu, anaviweka mahala pake, sio? Akikukata utumbo si kwa sababu utumbo umekiuka uadilifu, haujakaa mahala pake panapostahiki. Tunarejea katika al-adlul at-takwini, anakuja anaweka sawa sawa ule uadilifu wa Mungu, anaurejesha kama inavyotakiwa. Kwa hivyo mwenye ilmu ana nafasi zaidi na yuko mbele zaidi, kwa sababu anajua mahala pa kuweka vitu vikae mahala pake sawa sawa panapostahiki. Tukasema sawa sawa na atasawi ni vitu vinakaribiana. Kwa mtu ambaye amefuatilia tangu mwanzo anaelewa tunachokisema, kwa sababu katika uadilifu wa kijamii ndio mahala ambapo kuna mengi ya kusema, yaani ni kituo fulani ambacho nikikusudia baada ya ule utangulizi wote. Sasa unasema dunia haina uadilifu, swali linakuja katika nini? Kuna watu wanakufa njaa, kuna watu wanashiba sana, tunakwambia katika uchumi, si ndio? Kuna watu duniani wanaamua kwa niaba ya wengine, wengine hawana kauli. Wao wakisema tu wana haki ya kura za turufu. Wakisema jambo lao tu linakuwa la wengine, hata wakiwa wengi wengi wao ni wala dhalin, wasema amin basi, hawana maamuzi. Tunasema hiyo siasa ya dunia hamna uadilifu, sio? Mimi nataka kuuliza swali moja kwamba ni kipi ndio cha msingi, jambo la msingi kuliko yote, namba moja ni kukosekana kwa uadilifu katika kutoa elimu. Elimu ni namba moja, wala si uchumi. Na hatutaki kurejea katika kauli za Imam Ali anapofanya mukarana baina ya elimu na mali. Wangapi katika watu katika familia zetu tunawajua, nyumba za mjini huku za kwetu sisi, wameuza alafu wakagawana. Mara nyingine yule mshari katika familia, yule mshari yule ambaye hata kama baba anaumwa hajafa bado yuko kitandani, anaanza kutumia mali zake, yule mshari yule hufanya fujo mpaka akachukua nyingi kuliko wenzake. Na huwa mara nyingi ni mshari tangu zamani, alitoroka shule yule.
Alafu kuna wenzake waliosoma, akachukua nyingi kuliko wenzake. Si mnajua kinachotokea baada ya muda? Huenda akazimaliza akarudi kwa wale waliochukua chache, kwa sababu kinachochunga mali ni maarifa ya mtu, ni elimu ya mtu. Tatizo la umma wa Kiislamu na ulimwengu wa tatu, ndugu zangu, ulimwengu wa tatu, nchi ambazo hazijaendelea na Waislamu kwa ujumla, tatizo lao sio uchumi, tatizo lao ni elimu. Yaani sisi tuna uchumi mkubwa sana, gesi ni ya kwetu duniani, mafuta ghafi haya, nafti ni ya kwetu duniani, yani petroli, oili, vyote vinatokana na mafuta ni ya kwetu duniani. Madini, hakuna nchi tajiri ya madini kama Kongo. Ardhi ya Kongo tu, ardhi ya Zimbabwe tu, ardhi ya Tanzania tu ni utajiri mkubwa sana, unaweza ukalisha nchi nyingi duniani. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo la mali, tuna tatizo la nini? Elimu. Na wenzetu hawajatuovertake, hawajatupita kwa sababu wana mali nyingi, bali kwa sababu wana elimu nyingi. Tuko pamoja jamani? Lazima tuelewane hapa. Hawajatupita kwa mali. Mwenye maarifa mengi, ile mali yako wewe mwenyewe utampelekea, sio? Wewe mwenyewe utampelekea. Yaani wewe utaichukua mali yako utampelekea mwenyewe, si ana maarifa. Ndio maana ukitaka kuchimba dhahabu utamwambia njoo, ukitaka kuchimba mafuta, kampuni ya Aramco ya kwanza kabisa Saudia mwaka 1920 na mpaka 30 ndio iliyokwenda kuchimba mafuta. Na utawaambia njooni jamani, mimi siwezi kutoa, sio? Kwa hiyo tatizo letu sio utajiri, sio mali, sio uchumi, bali ni elimu. Ukimnyima mtu elimu umefanya dhambi kubwa sana. Taifa lililonyima elimu limetendewa dhambi kubwa sana. Zimbabwe, Mugabe alipowapokonya wazungu mashamba, si hatuseme kwamba asiwapokonye au awapokonye, sio kazi yetu, lakini yale mashamba yalikuwa